Sahihi. Daktari wako atafanya uchunguzi wa kimwili na kuchukua sampuli ya mkojo wako ili kubaini aina ya bakteria wanaosababisha maambukizi. Mara nyingi matibabu ya UTI hutegemea aina na kiwango cha maambukizi. Antibiotics, yaani dawa za kuua bakteria, ndiyo matibabu ya kawaida kwa UTI. Daktari wako atakuandika aina sahihi ya antibiotic kulingana na aina ya bakteria wanaosababisha maambukizi. Habari njema ni kwamba kuna hatua nyingi ambazo unaweza kuchukua ili kujikinga na UTI. Moja ya njia bora ni kunywa maji mengi kila siku. Maji husaidia kusafisha bakteria kutoka kwenye njia ya mkojo na kupunguza hatari ya maambukizi. Pia ni muhimu kukojoa mara kwa mara unapohisi hamu, badala ya kuzuia mkojo kwa muda mrefu. Kwa wanawake, ni muhimu kujisafisha kutoka mbele kwenda nyuma baada ya kutumia choo ili kuzuia bakteria kutoka kwenye njia ya haja kubwa kuingia kwenye njia ya mkojo. Kwa kumalizia, UTI ni ugonjwa wa kawaida unaoweza kusababisha usumbufu mkubwa, lakini kwa kuchukua hatua za tahadhari, unaweza kupunguza hatari yako ya kupata maambukizi haya. Kumbuka kunywa maji mengi, kukojoa mara kwa mara na kudumisha usafi mzuri. Ikiwa unapata dalili zozote za UTI, tafadhali usisite kutembelea daktari wako haraka iwezekanavyo kwa uchunguzi na matibabu. Afya yako ni muhimu na kuzuia ni bora kuliko kutibu. Evergreen Ventures Afya Tips inakushauri usipuuzie dalili za UTI. Afya yako ni kipaumbele na kuchukua hatua mapema kunaweza kuzuia matatizo makubwa baadaye. Je, umewahi kukumbwa na UTI? Unafanyaje ili kuzuia maambukizi haya? Tungependa kusikia kutoka kwako, tuambie katika maoni hapa chini. Asanteni kwa kutazama na tuonane tena katika kipindi kijacho cha Evergreen Ventures Afya Tips.